Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena.
Malab malab.
Waxaa idin haynaa waxyaaba Macaan sidii Inoo soo gala.
Ajab ajab. Kebab kebab. Gaab gaab.
Waxaa idin haynaa waxyaaba idinku dhaafa. Yaab yaab.
Yab yab. Huh.
Fiiri Guru.
Yes. No, umesahau. Right honorable. No, mimi nasimama MCA pale 15 world. So sasa mimi ni mheshimiwa.
Mheshimiwa.
I'll be guiding those people mentally, physically, emotionally.
Financially.
No, financially is yet to come, but I'm doing my best.
Wachana nayo.
Yes, nayo.
Okay, and Professor, leo hatutaki kuongea sana.
Yes. No, Yes.
We just need three
Men speak less and do more.
Do more.
Yes.
Sasa tunahitaji tu and three weaknesses zenye wanaume wako nazo, wewe unazijua na jinsi ambavyo wanaweza suluhisha.
Yes. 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 Oh yes.
Kwanza, weaknesses ni nini?
Weakness is some point where unashikwa na kakiwewewewe ya mwili. Weakness is something like drop you physically, mentally, financially, emotionally. That's what we call weakness. Unasikia mentally, unasikia Ni kitu moja.
Mentally, emotionally.
No, ni kusoma sana. Unajua we as professor we have many psychologists. Now, that is what we call weakness.
Weakness.
Kusikia ni kama uko kilewelewe, either mentally, physical ama emotionally. Yes, ama even financially you can be weak. Yes.
So that's weakness.
Yes.
Let's now go to men's weaknesses.
Men's weakness. Every man, and they will bear with me this because it's true and it's a fact. I am a man, you are a man, they are a man. We are a man. Warrant he?
Yes.
Wahi. So, weakness number one of a man, it's fine ass. No, let's just talk naturally. No, hatudanganyani. Sisi ni wanaume. Namna gani? We are men.
Unasema
Mwanaume ya Kisomali ni nini? Mwanaume ya Kisomali ni nini?
Rak.
Rak. We are rak. Okay? We are all rak.
Lag.
Rak. So, Rak.
Rak.
We are all men. We are all rak. We are all men.
Niman.
Ni man. Sisi wote ni man. Sisi wote ni wanaume. Ina maana sisi na Kifrench wanasemanga ithuothe tũrĩ arũme. That is in French. Ithuothe tũrĩ Tũrĩ arũme.
Rome.
Weakness, kitu ya kwanza ina dropping man sana weakness ni fine ass. Let me repeat, fine ass, double A, no, A double S. As simple as three words inafanya mwanaume aende chini.
What does that mean? And how does that affect men?
Mwanaume, you can be as strong as Samson or as strong as Guru, but once you spot an ass, mara tu umegeuza macho yako ukaona matako inapita, mara moja wewe si mwanaume. That is weakness point number one. A man ukiona matako hata mwambie nini anakanga mtoto mdogo. Once a man sees a ass, even a fine ass passing by, or even is not a fine ass passing by, men behave childish. Hata akiona bibi yake asikia aibu kuangalia. Achio. Anaangalia kimpango mpango. So fine ass, that's natural. Dunia mzima mwanaume wote hata nani hata nani. That's a man weakness. That ass is a fine. Na hiyo ndio baya. Unapata hata accident zimefanyika kwa sababu ya kitu kama hiyo. Mtu ako kwa hoteli wanakula vizuri. Waiter anakuja analeta. Alikuwa ameitisha waiter, nipe juice ya mango na baga moja. Waiter anakuja. Waiter kurudi, jamaa anaona that fine ass, anachanganyikiwa. Anasema nipe mango ya baga na amesahau kitu alisema Na mandazi ya passion.
Come back. Na mandazi ya paka.
You see? Because of what? Because of that fine ass.
Uliona ingine Uhuru aligotea
Yes, unaona vile alifanya? Ukiona mwanamume mdema amepita akafanya hivi, jua kuna Uhuru himself. Uhuru is the president of our country. Kuna siku mtu alipita mbele yake akaona nini? Fine ass. Uhuru, A whole president mheshimiwa alifanya hivi.
the whole president. So and is that good, by the way? Like
Me, I feel it's normal, it's good, but no, it's normal. Mwanaume hata mfanye nini huwezi mzuia kuangalia vitu zingine. It's no, ni mbaya Because sometimes inafanya That's a weakness.
That's a weakness.
So it's wrong.
So how can it be good?
It's wrong. Let me just wrong. No, it's good for some men. Kama uko single, it's good for yourself. Kama uko single, it's good for yourself.
No, come on. Come on. A weakness can never be a good.
It's bad for men who are married ama men who know where they are going. For focused men.
Sema boys now.
For boys.
Ah, not for boys it's good.
For boys is good. It's good, yeah. Angalieni.
So if you're a boy, if you're a boy, but for real men.
Utachoka. If you are a boy, wewe angalia. But for real men who are focused, hata washughuliki. It's because they know it is weakness. Na itawateremsha chini. Yes.
So, like, how can we get over that weakness, like as men?
Focus. Just focus, my friend.
Focus on what?
Focus on yourself. No, no, jua hizi ni mali ya dunia. Hii tutaziacha hapa. These fine ass, fine, fine makeups tutaziacha hapa. Where focus, we are going there. That's the finishing line. You are on a race. This is the real race. That's the finishing point. And you go, you see us, unapitwa. Wanaume wengine wako hivi. So to avoid those weaknesses, just achana nayo. Kana flow? Achana nayo kabisa. Yes, just focus on your good things. Achana hiyo mambo. No, unajua there are temptations zinatumangwa ili kitu iko ni dunia. So mwanamke pia atapita hapo intentionally ndio uone. Na kwanza akipita ana walk normal. Lakini by the time anafika pahali huko ndio anaanza kukahioria hivi. Ndio anaanza kukahioria hivi ndio uone vizuri. You see, that's not good. Eh? So men tusikuwe confused with small things.
Yeah, yeah.
Kitu unaangalia hivi.
Okay, now, do you have any example that you can use where men have been trapped by fine asses?
I have a scenario whereby there was a friend of mine. His name was Martin Luther the second. He was going to a particular meeting of whereby he was not supposed to be late even a second. Kufika pahali kwa gate, watchman, na ama not use the word soldier. The soldier was a lady. The lady when asked him, "Where are you going?" He said, "I'm going to the meeting." Akaenda akaigiza gari. Akaangalia side mirror akaona haya. Akasahau alikuwa anaingia, akarudi reverse akaenda. Akarudi mahali ametoka. That is my friend Martin Luther the second. These things.
Okay, the second weakness that may have.